Simama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu. Tatu akafufuka kutoka kabrini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa takatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi. Basi tupige magoti. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Alelu, aleluya. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Alelu, aleluya. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen. Basi twende ukurasa ule wa 26, article 21. E Bwana, utuonyeshe rehema zako. E Bwana, umuongoze rais wetu,
Umpe hekima na haki yako,
wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu
na wateule wako kwa furaha,
katika bonde la giza kuu,
Gongo lako na fimbo yako vyatulinda.
kama miti iliyo kando ya maji,
Tupe tunda la Roho wako Mtakatifu,
tujalie tuwe chumvi ya dunia.
Na kama nuru ya ulimwengu,
Utukufu wako ijaze dunia yote.
Kama maji yanavyojaza bahari.
Basi twende ukurasa ule wa 571 tupate sala ya siku Jumapili kabla ya saumu. Mwenyezi Mungu, mara nyingi tunashangazwa, tunahangaishwa na dhoruba ya maisha haya, nasi huwa tunashikwa na woga na taharuki. Utuzindue ili tuweze kufahamu ya kwamba mkono wako wa uwezo upo juu yetu. Basi tukiamini katika nguvu zako zinazofanya kazi ndani yetu, tupate kukuletea shida zetu zote na taharuki. Tunakuomba tujalie amani ipitayo fahamu zote, utawale mioyoni mwetu milele. Amen. Turudi ukurasa ule wa 28, sala ya kuomba amani. Mwenyezi Mungu na uishie milele, Baba na mfalme wa amani, katika utulivu na kujirudi tuokelewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na tabu zote, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Sala ya kuomba neema.
Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha, utulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako. Tutafute ufalme wako kwanza na tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika njia za mwanao na kutuelekeza kwenye mapito ya siku ya Bwana, kwa Kristo Bwana wetu. Yu mwema Bwana Yesu, yu mwema. Haleluya, yu mwema Yesu, yu mwema. Yu mwema Yesu, yu mwema. Yeye aliye juu yu mwema. Daktari Bwana Yesu, daktari. Haleluya, daktari Yesu, daktari. Daktari Yesu, daktari. Yeye aliye juu, daktari. Twende ukurasa ule wa 30, Article 26, sala ya kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi, uyatawalaye mataifa yote na kuyaimarisha kama utakavyo, tunakuomba umbariki na kumwongoza rais wetu Honorable William Ruto na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida na heshima na ustawi wa taifa letu na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Twakuomba haya kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, uwape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemashi na watu wote waliokabidhiwa, uwamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo, e Bwana, kwa ajili ya heshima na mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Amen. Basi tutulie. Ni kipindi ambacho tunataka tutulie ili tuweze kujitafakari. Pengine kuna jambo unataka kumwambia Mungu, huu ndio wakati uweze kuongea na Bwana. Kimya chako hakizuiliki, uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari, tawainua mbele zako na kuomba wapokee, uwape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza. Kwa miujiza yako unajitwika upungufu wao na unawashirikisha amani yako milele. Amen. Sala ya Kristomo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Basi tupate sadaka. Wimbo wa 106, wimbo wetu wa sadaka.
Kanisa lako, ambayo ni sehemu yako, asinijise kamwe. Bali kila neno lililo ndani yake Baba, ukaliifanye mbegu, ukanyamiri ndani yake zote za Baba, upate kibali kwako, ukambariki kazi ya mikono yake, bariki nyumba yake, ukamlinde na adui zake Baba, ukamjaze uwezo wa Roho Mtakatifu. Yesu Kristo Bwana wetu.
Nioshe nisijafaa. Asante Mungu wetu tena Baba yetu wa mbinguni, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo ndani yake. Ewe Bwana, hata kutubariki Baba na sadaka hizi umetuhimiza tukazileta mbele zako ewe Bwana, kwa njia ya matoleo ya hiari, hata fungu la kumi ewe Bwana, zipate kibali mbele zako Bwana, uzidi kubariki walioitoa ewe Bwana, wasiokuwa nayo ambao hawakuitoa Bwana, usiwasahau kamwe. Nakusihi Baba ukabariki, ili siku nyingine tutakapokuja wasikije mkono mtupu, bali Baba kuabudu kwao kwako Baba yapate ukamilifu wanapotoa dhabihu kwako ewe Bwana Mungu wetu na Baba yetu. Hata kazi tutakapolifanya katika kanisa letu Baba lipate utukufu na sifa kwako. Tumeomba kwa Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Familia ya kina Lydia waweze kuja mbele, wamekuja ili tukapate kuomba nao na ili Mungu akaendelee kuwasimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kutoa rambirambi zangu kwako na kwa niaba ya kanisa letu mkaweze kuzipokea. Katika neno letu la Zaburi ya 46 neno linasema kuanzia mstari wa kwanza mpaka huo wa 5. Neno linasema hivi: Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa, ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Maji yake yajapovuma na kuumika, japo pepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto, vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake, hatutatetemeshwa. Mungu atatusaidia asubuhi na mapema. Na hili ndilo neno la Bwana. Katika Zaburi hii neno linatuambia ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio Msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Familia hii imepitia kipindi kigumu. Nimemjua mama, hata the last time waliweza kuja hapa kushukuru. Ilikuwa tarehe 19 ya Disemba, that Sunday. Wakaja tukawa nao mahali hapa. Nakumbuka mama akiwa na kiti mahali hapa. Kwa hivyo licha ya mama kuwa alikuwa ni Muislamu, alikuwa ameweka imani yake kwa Bwana. Alikuwa amejua kupitia kwa maombi atapata uponyaji. Sisi kama wanadamu tuliomba, lakini Mungu akapendezwa na ile roho, ndiposa ilipofika Thursday asubuhi akaipumzisha. Upendo ule mama aliobakia nao, aliyokuwa nao katika nanyi, mdumishe upendo huo. Wakati mwingi mzazi akiondoka, huwa nyumba ama familia inasambaratika. Niliona upendo mkuu ulio wa ajabu. Wale wakitoka Kiambu hapa imesimama kuwa watazika, lakini Lydia akasimama akasema, ndugu zetu ni mpaka watoke waje wamuone mama mara ya mwisho. Na nafurahishwa na ule upande mwingine, wakakubali na wakasema ikue kesho yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akaendelee kusimama katika maisha yenu, vile mlivyochagua kuwa Wakristo, basi mtembee na neno la Bwana, maana neno la Bwana li hai. Neno la Bwana ndiyo faraja katika maisha yetu, maana tunapoondokewa tunaona utupu, lakini katika hali hiyo Mungu anabakia kuwa Mungu. Mungu wa mbinguni akaweze kuwafariji. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru ni kwa ajili Bwana ya watoto hao, Bwana wa Mama Kina, ambao wameingia katika nyumba yako kwa ajili Bwana ya kushukuru kwa mapenzi yako uliyotenda. Kristo, kazi yako haina makosa. Nami napenda kumwinua Lydia pamoja na ndugu zake na wajukuu Bwana ambao wameachwa na mama yao, na wakabidhi mkononi mwako Bwana. Tazama wanaanza safari Bwana ya kuwa bila mama. Wewe ndiye Kristo unayetawala. Naomba Bwana ushauri ule waliokuwa wanapewa na mama yao ukaendelee kuwashauri Jehova, maana wewe Yesu Kristo ndiye mshauri wa ajabu. Naomba Bwana uwasimamishe, wape kusikizana, roho za faraka, miinuko ama kutengana, Bwana ukaondoe katikati yao vile walivyoingia kwa madhabahu haya. Wacha Bwana wakadumu katika umoja, maana neno lako katika Zaburi 133 Bwana, neno lako linasema jinsi unavyopendezwa na ndugu wakiwa pamoja. Bwana ni kama mafuta yashukapo katika ndevu za Haruni. Kristo, nira zote zilizokuwa kati yao Bwana zikavunjike. Wasaidie Bwana, simama nao na Bwana uwape kuwa na imani kwamba wewe ndiye mtetezi, wewe ndiye kimbilio, na katika hali hiyo Bwana utawaongoza, Bwana utakuwa pamoja nao. Wacha uwepo wao Bwana ukaendelee kuwa pamoja nao. Bwana, tumeomba kwa imani, na hata hao wengine wanapofunga safari ya kurudi mahali walipo Bwana, kule wanakoishi Bwana ukawajalie rehema za njiani na wakape kuwa juu kukujua wewe zaidi, ili jina lako likapate kuinuliwa. Bwana, amani ipitayo ufahamu wote ikawe juu ya familia hii kuanzia sasa siku zote za maisha yao, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Kuna kitu cha kusema? Naona umeleta.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi kama hivi mnatuona familia, hii sufuria ilikuwa ya mama yetu kubwa. Kama sisi na vile mama alikuwa akija kanisani, tukasema hatuwezi kugawa vitu vya mama vyote bila kugawia kanisa, na alikuwa mmoja wa kanisa. Tukatolea hii sufuria ikuwe ikisaidia hapa kanisani kama kiungo kimoja cha mama. Ndio tumekuja nayo.
Asante Yesu.
Asante sana Bwana Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru ni kwa ajili Bwana ya baraka hizi ambazo Bwana umeleta kwa kanisa letu. Bwana Yesu, tazama familia ya Mama Kina wameweza kutuletea sufuria ambayo Bwana ilikuwa ni kati ya baadhi ya baraka ulizomjalia mama yule. Bwana Yesu, takasa sufuria hii, na iwapo kunalo agano ambalo limewekwa juu yake, Bwana ukalivunje ukalitenganishe nayo. Na Bwana inapotumika katika kanisa lako, ukakumbuke Bwana kuhudumia watoto walioacha, Bwana wakasimame nao. Wacha Bwana sufuria hii ikiwa Bwana ni kama sadaka na shukrani wametoa, ikanene mema juu yao Bwana, tunapoendeleza Bwana mapishi katika kanisa letu, nawe Bwana wasipungukiwe na kitu. Jinsi walivyopunguza Bwana ukawabariki. Nasi Bwana kwa imani tunaiweka wakfu mbele zako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante sana Bwana Yesu. Asante Yesu. Asante sana Bwana Yesu.
Sasa msiulize, huyu ndiye amebaki akiwa mkubwa kwetu, alafu huyu ndiye amemfuata, alafu huyu ndiye watatu. Huyu ndiye babake huyu msichana na huyu ni babake huyu kijana, alafu
Ambaye ana wengine wamebaki nyumbani.
Sasa sisi tunataka kuimba wimbo moja.
Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwake. Unificha, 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 adui atanipata. Unificha, unificha, mkononi mwake. Pengine, pengine kuna taabu yanisongeza kwake, naijua si hasira, ni ya mapenzi yake. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha, mkononi mwake. Adui, adui akiniudhi, nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Unificha, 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 adui atanipata. Unificha, unificha, mkononi mwake. Nishapo, nishapo duniani, ni tufani daima, anilindapo rohoni, nitakaa salama. Unificha, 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 adui atanipata. Unificha, unificha, mkononi mwake.
Mbarikiwe na Mungu aendelee hivyo. Na najua nashukuru kwa vile mmenishikilia kwa miaka 3 kutoka mama augue. Na washukuru nyote.
Bwana Yesu asifiwe.
Tumefika tamati ya ibada yetu. Tutaenda kuomba baraka tukaweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Aki nimesahau, mambo yamekuwa ni mengi. Leo tuko na mgeni ambaye ni mchungaji kutoka chuo cha Biblia. Ameripoti leo na tumemkaribisha. Naomba akaweze kusalimia kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipungie mkono hewani. Amen. Kwa majina ni Evangelist Purity. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nasoma chuo cha Biblia pale Bishop Annington. Nimetoka Machakos na mimi ni Mkamba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niko year 2, mwaka wa pili.
Simumkaribishe. Amen. Tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, napenda kukushukuru mchana wa leo. Tazama Bwana, tulipoingia katika ibada hii, Bwana umeanza nasi katika vipindi vyote hadi Bwana tumetamatisha. Mungu wetu, tunakushukuru kwa yale yote ambayo umetenda. Asante Bwana kwa watu wako hao ambao umewaleta katika nyumba yako. Naomba mwana wa Mungu anapotoka, tunapofumkana, uwepo wako ukapate kuenenda nayo. Iwapo Bwana wameingia wakiwa wamevunjika moyo, wewe ndiye huwa unaganga jeraha zote ndani yetu. Kristo, wasaidie usimama nao wanaopitia changamoto za maisha. Bwana ukapate kuwawezesha na kuwavika nguvu ya kusimama na kuendelea. Walio na wagonjwa, Bwana ukaendelee kusimama nao Bwana, ukiwaombea na kunyosha mkono wa uponyaji katika kila mmoja na katika kila nafsi ambao wanapitia hali ya udhaifu na mapungufu ya mwili. Kristo, wasaidie Bwana na uwaponye. Unapoponya miili yao, uponye roho zao Bwana, ili nikapate kukuona na kanisa lako likaendelee kusimama. Asante Mungu, asante Jehova, maana wewe ni Mungu mkuu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote za binadamu iwalinde mioyo na akili zenu katika kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba, Mwana na Roho Takatifu iwe kwenu na ikae nanyi daima. Amen. Neema Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae na sote sasa na hata milele. Amen. Enendeni na amani ya Kristo. Praise and worship. Praise and worship mkitwa cha mchana. Kimbizana na time.
Amenitendea nasifu. Naimba, amenitendea, naimba, amenitendea, naimba. Naimba, amenitendea, naimba, amenitendea, naimba. Naimba, amenitendea, naimba, amenitendea, naimba. Amenitendea, naimba, amenitendea, nasifu, amenitendea, nasifu. Naimba, amenitendea, naimba, amenitendea, naimba. Naimba, amenitendea, naimba, amenitendea, naimba. Naimba, amenitendea, naruka, amenitendea, naruka. Amenitendea, naimba, amenitendea, naruka, amenitendea, naruka. Vigelegele kwa Yesu. Kama umebarikiwa, sema amina. Kama umebarikiwa, sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Mbarikiwe.
Tuamini na tuombe kwa ajili ya chai.
Tuamini na tuombe. Baba wa neema, Mungu wa majeshi.